Watoto wawili wanaosoma shule ya msingi Tumaini katika wilaya ya Moshi wameripotiwa kufa maji, na hii ni baada ya kuzama kwenye mto Kikafu eneo la Bonite. Enos Masanja anafuatilia juu ya taarifa hizo. Enos, mpaka muda huu kwa taarifa ambazo umeshazikusanya, tukio hili limetokeaje?
Kwanza ni kujulishe tu kwamba Raymond, mto ambao unahusika na tukio hili ni mto Karanga, sio Kikafu kama ambavyo tuliarifiwa hapo kabla. Na tukio hili limetokea Jumamosi iliyopita ambapo watoto takriban 6 walifika katika mto huu na kuanza kuogelea kama ilivyo desturi yao, lakini wawili kati yao walikutwa na maji ambayo yalikuwa yanatoka katika maeneo mengine. Ni baada ya mvua kunyesha katika ukanda wa juu wa mlima Kilimanjaro. Sasa maji yakawakuta wakiwa bado wanaendelea na shughuli zao za kuogelea, na hivyo maji yale yakawasomba na wakawa wamepoteza maisha. Hadi hivi sasa tunavyoripoti ni kwamba mwili wa mtoto mmoja ndio umepatikana na harakati za kutafuta mwili mwingine bado zinaendelea. Wananchi wa kijiji cha Bonite pamoja na maafisa wengine wa uokoaji wako hapa kwa ajili ya kutafuta mwili mmoja ambao umesalia na unasadikiwa kwamba labda umekwama katika baadhi ya makorongo kwenye mto Karanga hapa katika eneo la Bonite.
Wakati Enos, mwili huo unaendelea kutafutwa, mvua bado zinanyesha katika maeneo mbalimbali huko mkoani Kilimanjaro kama ilivyo katika maeneo mengine. Tahadhari zipi zinatolewa sasa?
Tahadhari zimeendelea kuchukuliwa, lakini mvua kwa ukanda huu wa kaskazini hususan katika mkoa wa Kilimanjaro ndio tuseme ndio mvua za masika ndio zinaanza, lakini mvua za masika kwa kawaida huwa zinanyesha mwezi wa pili hadi wa tatu. Kwa hiyo hivi sasa bado kuna mvua za rasharasha, sio kubwa sana, lakini zinaponyesha zinakuwa ni mvua kubwa na ambazo zinaleta madhara. Kwa hiyo tahadhari zimeendelea kutolewa kwa wananchi kuhusiana na namna ya kujikinga na athari za mafuriko, lakini athari za mvua kubwa na kujiepusha na matukio ambayo yanaweza kaleta maafa kwa wananchi.
Asante sana Enos Masanja kutoka huko Moshi mkoani Kilimanjaro.
Naam.